Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tarehe 25 mwezi wa 8 2022, kwa taufiki ya Allah tunaingia somo letu jingine. Somo hili sasa tunaanza kuzitumia zile herufi na alama. Tunaanza kuzitumia zile herufi zetu na alama ambazo zinasababisha sasa tubadilishe matamko ya hizo herufi tutamke kivingine, na ndio safari yetu inaanza ya kuanza kutengeneza maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tunaanza leo na alama ya kwanza. Baada ya tarehe hapo juu unaona kuna kaalama kamstari kadogo hapo. Kuna mstari mkubwa juu yake kuna kamstari kadogo, au kamstari kadogo pembeni yake kushoto kuna jina la hiyo alama, au kamstari kadogo ni kaalama kanaitwa fathatun. Fathatun. Ako kaalama kalioko juu ya huo mstari mkubwa kanaitwa fathatun. Fathatun, fathatun, fathatun. Mnaona matumizi ya zile herufi zetu, na hilo neno tuliliandika jana, faun taun haun taun. Sasa tunalisoma fathatun, ndio jina la hiyo alama iliyoko juu huo mstari mrefu, inaitwa hiyo alama fathatun. Hiyo alama hukaa juu ya herufi na hubadilisha jina la herufi, tamko la herufi hubadilika kutamka kwake kwa sababu ya hiyo alama inapokaa juu yake. Chini nimeandika a ya Kiswahili, a ya Kizungu, kuonyesha kwamba hiyo alama inatamkwa a. Hiyo alama hiyo ambayo ni fathatun kwa Kiswahili inatamkwa a. Kwa hiyo inapokaa pale juu ya herufi inakuwa kama vile a ya Kiswahili. Tutaona katika mifano. Kwa mfano herufi yetu ya kwanza alifun, ilivyokuwa haina chochote ilikuwa inaitwa alifun. Baada ya kuweka hiyo fathatun juu ya alifun, alifun imebadilika tamko lake kuwa a, kuwa a. Baada ya kuweka fathatun juu ya alifu, alifu imebadilika imekuwa tamko lake ni a. Herufi ya pili kabla ya kuwekewa hiyo alama ilikuwa baun, kama mnakumbuka ilikuwa baun, baun. Baada ya kuwekea fathatun ni kama vile tumeweka a ya Kiswahili imekuwa ba, imekuwa ba. Na hapo chini unaona nimekuandikia b na a ba. Nimekaona kale ka a kalivyokaa mbele ya b, b imekuwa ba. Na baun unapoweka juu yake fathatun ni kama vile umeweka a juu yake imekuwa ba. Herufi inayofuata yenye nukta mbili juu, kama mnakumbuka ilivyokuwa haina chochote, ilikuwa inaitwa taun, taun. Sasa baada ya kuwekewa fathatun imebadilika tamko lake imekuwa ta, imekuwa ta. Herufi inayofuata yenye nukta tatu kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inaitwa thaun, thaun. Baada ya kuwekewa fathatun imekuwa tha, imekuwa tha, imekuwa tha. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inaitwa haun. Yenyewe ukiangalia kwa chini sikuwekea andiko lolote la Kiswahili kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba hiyo ni herufi ambayo haiandikiki. Hauwezi kuandika ha kwa Kiswahili, utaandika ha. Ukiandika ha ni makosa. Hauwezi kuandika haun kwa Kiswahili. Kwenye Kiswahili hakuna ha, kuna ha. Ndio maana umeona hapo chini weka mstari. Sitaki kuandika h, ningeandika h ingekuwa ni makosa, sio tamko lake. Kwa hiyo nitakiwa msikilize tu mwalimu. Zamani ilikuwa haun kabla haijawekewa fathatun. Baada ya kuwekewa fathatun imekuwa inatamkwa ha, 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 ha. Herufi inayofuata Ni khaun. Kabla haijawekewa fathatu ilikuwa inatamkwa khaun, khaun. Sasa imewekewa fathatun juu, imekuwa kha, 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 kha. Na yenyewe inakubalika Kiswahili, ukiandika K na H na A inakuwa kha, kama unaweza kutamka kha, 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 kha. Japo wengine ambao hawakupita madrasa ama hizi herufi za Kiarabu hawazijui, anakuambia ka, ka, hawezi kutamka kha, lakini kha. Unapoandika KHA inakuwa kha. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa jimun, kama mnakumbuka jimun. Sasa imewekewa fathatun, imebadilika tamko lake, imekuwa ja, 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 ja. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa dalun, dalun. Sasa imewekewa fathatun, imebadilika, imekuwa da, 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 da. Herufi inayofuata dhalun, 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 kabla haijawekewa alama yoyote. Sasa imewekewa fathatun, imebadilika, imekuwa dha, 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 dha. Herufi inayofuata ni raun, kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inaitwa raun, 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 raun. Sasa imewekewa fathatun, imebadilika tamko, imekuwa ra, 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 ra. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa zayun, zayun, zayun. Sasa imewekewa fathatun, imebadilika tamko lake, imekuwa za, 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 za. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa sinun, sinun, sinun. Sasa imewekewa fathatun, imebadilika tamko lake, imekuwa sa, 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 sa. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa shinun, shinun, shinun. Sasa imewekewa fathatun, inatamkwa sha, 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 sha. Herufi inayofuata ilikuwa inatamkwa swadun, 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 swadun. Sasa imewekewa fathatun, inatamkwa swa, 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 swa. Herufi inayofuata ilikuwa inatamkwa dadun, dadun. Samahani, hizo herufi nimesahau kuziwekea fathatun, lakini baadaye tutaziwekea fatha, tutatuma tena picha. Kwa hiyo tuendelee na somo, ila baadaye nitaziwekea fathatun. Herufi inayofuata ilikuwa inatamkwa dadun, dadun, dadun. Baada ya kuwekewa fathatun, sasa inatamkwa ba, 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 ba. Herufi inayofuata ilikuwa kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa taun, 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 taun. Sasa imewekewa fathatun inatamkwa ta, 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 ta. Utaiona hiyo dadun na taun, sijawekea maandishi ya Kiswahili chini kwa sababu na zenyewe hazikubali, hazitamkiki Kiswahili. Ili uzipatie lazima msikilize mwalimu. Dadun, ba, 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 ba. Taun, taun, ta, ta, ta. Sio toa. Ni nini? Ta, ta, ta. Herufi inayofuata ni nini? Dhaun, dhaun. Kabla haijawekewa fatha ilikuwa inatamkwa dhaun, dhaun, dhaun. Sasa imewekewa fathatu inatamkwa dha, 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 dha.
Herufi inayofuata ni ainun. Kabla haijawekewa fatha ilikuwa inatamkwa ainun. Kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa ainun, ainun. Sasa baada ya kuwekewa fathatun inatamkwa a, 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 a. Herufi inayofuata na yenyewe sikuandika chini kwa Kiswahili kwa sababu na yenyewe haiandikiki, hakuna a kwenye Kiswahili. Herufi inayofuata ni ghainun, ghainun, gha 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 gha, ghainun. Kabla haijawekewa fathatu ilikuwa inatamkwa ghainun, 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 ghainun. Sasa imewekewa fathatu inatamkwa gha, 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 gha. Herufi inayofuata ni nini? Faun, faun, faun. Kabla haijawekewa fathatu ilikuwa inatamkwa faun, faun. Baada ya kuwekewa fathatun sasa inatamkwa fa, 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 fa. Herufi inayofuata ni qafun, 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 qafun. Baada ya kuwekewa fathatun imegeuka imekuwa qa, inatamkwa qa, inatamkwa qa, inatamkwa qa. Herufi inatamkwa qa. Herufi inayofuata ni kafun. Kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa kafun. Kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa kafun. Baada ya kuwekewa fathatun imebadilika, inatamkwa ka, inatamkwa ka, inatamkwa ka, inatamkwa ka. Herufi inayofuata ilikuwa inatamkwa lamun kabla haijawekewa fathatu, ilikuwa inatamkwa lamun, lamun, lamun. Baada ya kuwekewa fathatu sasa imebadilika, inatamkwa la, inatamkwa la, inatamkwa la, inatamkwa la, inatamkwa la, inatamkwa la. Herufi inayofuata ilikuwa inatamkwa mimun, mimun. Kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa mimun, mimun. Baada ya kuwekewa fathatun sasa inatamkwa ma, inatamkwa ma, inatamkwa ma, inatamkwa ma. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa nunun, nunun, nunun. Baada ya kuwekewa fathatun imebadilika tamko lake, inakuwa inatamkwa na, inatamkwa na, inatamkwa na, inatamkwa na. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa wawun, wawun, wawun. Baada ya kuwekewa fathatun imebadilika tamko lake, sasa inatamkwa wa, inatamkwa wa, inatamkwa wa. Herufi inayofuata kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa haun, haun, haun. Baada ya kuwekewa fathatun sasa imebadilika, inatamkwa ha, inatamkwa ha, inatamkwa ha, inatamkwa ha. Herufi inayofuata ilikuwa inatamkwa hamzatun, hamzatun, hamzatun. Na hii hamzatun na alifun inafanya kazi moja. Hamzatun na alifun inafanya kazi moja. Na wakati mwingine unaweza kaikuta hamzatun imewekwa juu ya alifu ama hamzatun imewekwa chini ya alifu, inafanya kazi moja. Na yenyewe ikiwa na fathatun inatamkwa a kama ilivyo alifun. Na yenyewe ikiwa na fathatun, ikiwekewa fathatun, badala ya kutamka hamza tu tena unatamka a, inatamkwa a, inatamkwa a. Herufi inayofuata ni yaun, yaun. Kabla haijawekewa fathatun ilikuwa inatamkwa yaun. Bila kuzingatia mchoro, wewe angalia tu nukta mbili chini kama tulivyoiandika kule, tuliandika ambayo haina mchoro huo, lakini tukaiandika na hii. Kwa hiyo zote ni yaun. Ikiwa na fathatun inakuwa ya, inakuwa ya, inakuwa ya, inakuwa ya, inakuwa ya. Halafu inayofuata ni Lamu alifu, kama nakumbuka ilikuwa inaitwa lamu alifu. Lamu alifu hii ikiwa na fatha tu, tena na fatha yenyewe ikikaa juu ya lamu, kama unavyoiona imekaa upande wa lamu. Hapo kuna herufi mbili, kuna lamu na alifu, ndio maana ikaitwa lamu alifu. Lamu ndio inaanza kulia, alafu huu mchoro mwingine uliolala kushoto ndio alifu hiyo. Sasa hiyo fatha tu nikiwa juu ya lamu, hiyo lamu unavyoisoma unatakiwa uvute, useme la la. Hiyo alifu inakuwa ni ya mada, tutaona kwenye somo la mada. Lakini hapo unatakiwa useme la, useme la kama kule mwanzo kwenye ile lamu nyingine. Hapo unatakiwa useme la, uvute kidogo, la la. Na hii ya pili pia ni herufi mbili, kuna lamu na alifu, ndio maana ikaitwa lamu alifu. Lamu ni mchoro ulianzia juu kalala mpaka chini, afu kale ka alifu kamekaa hapo juu hapo, kamesimama hapo ni ka alifu. Kwa hiyo hiyo fathatun ikikaa juu ya hiyo lamu hapo inakuwa ni mada, vivyo unavuta la la la. Kwa hizi lamu mbili ukifika hapo unasema la, na hapo unasema la. Hilo ndio somo letu la leo. Insha Allah hizi herufi ambazo sijaziandikia fathatun, itabidi nitoe hiyo picha ya kwanza niliyotuma kwenye grupu, niweke fathatu kwenye hii karatasi yangu afu kisha nirudishe. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio somo letu la leo. Tumesoma alama ya fathatun, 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 ambako ni kamstari kadogo kanakokaa juu ya herufi. Kakikaa juu ya herufi tayari ile herufi inabadilika jina, inakuwa kama tulivyoona alifun inakuwa a. Na hapo chini nimeweka a kuonyesha kwamba a matumizi na ya a ndio yanafanana na ako ka alama ketu ka fathatun. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kufahamu matumizi ya hiyo alama ya fathatun juu ya hizo herufi zetu, sasa hapa chini nimeleta maneno ambayo ni herufi mbili mbili, juu yake kuna fatha. Yaunganishe, ziunganishe hizo herufi mbili pamoja na hiyo fathatun yake iliyoko juu, utapata namna ya kulisoma hilo neno kwa Kiswahili. Kwa hiyo nakuombeni mfanye hiyo kazi. Nataka kila mmoja nisomee hayo maneno baada ya kuunganisha hizo herufi zenye fathatun fathatun, anisomee hayo maneno inbox, anisomee hayo maneno inbox, na pia ayaandike, alafu akishaandika anisomee inbox. Mimi baadaye ndo nitakayaleta kwenye grupu nikiona muda mwafaka umefika kuwasilisha kazi zilizofanyika. Tunafanya hivyo kwa ajili kila mmoja atumie uelewa wake. Tukiandika humu kila mmoja ataiga, au tukisikia mtu anasoma labda pengine kapatia na mwingine ataiga. Nataka kila mmoja atumie uwezo wake wa uelewa. Kwa hiyo kila mmoja ayaandike haya maneno chini, alafu anisomee, alafu atume inbox. Lakini nakuombeni ndugu zangu, kila mmoja anunue daftari na kalamu. Haya masomo yanahitajika yaandikwe kwenye daftari pamoja na kuyatuma kwenye simu, lakini yaandikwe kwa ajili ya kumbukumbu zako. Andika kwanza zile herufi zote kabla zijawekewa fathatun, kisha andika ili somo letu la leo lenye fathatun kama lilivyo pale juu. Andika hivyo hivyo kwenye daftari lako, ukimaliza mpaka la, alafu unaandika na hii mifano nilikuandikia hapa chini, na yenyewe unaandika kwenye daftari lako vizuri, kumbukumbu yako. Ipo siku tutakutana inshallah, kama ni Shinyanga wapi, na kama nipe daftari langu nilikague, ama kuna siku nitasema kila mwanafunzi anitumie daftari lake, ama anionyeshe daftari lake kwa njia ya video, anionyeshe daftari langu hili hapa, nimeandika hapa, nimeandika hapa, kwa ajili ya kumbukumbu zako za darasa. Usiache kuandika, tafuta daftari lako lile kubwa la 700 au kaunta utakavyojua, utakavyojaliwa. Haya yote tunayasoma kwenye simu, uyanukuu kwenye daftari lako maalumu kwa ajili ya kumbukumbu zako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.